Pale Karen tukakuwa pale, shughuli ikapigwa, wabunge ya milima wakaambiwa wachague wanaenda kuwa naibu ya rais. Around 27 or 30 something wote wakapiga wakasema wanataka Kindiki, kama watano. Ilikuwa ni huyu Kimani Ngunjiri wa Nakuru, kulikuwa na Kawanjiku, Ndindi Nyoro, walikuwa kama watano haipiti hapo, walisimama naye. Unajua ukiwa na viongozi tano 2022, kufika wakati ya kuimpeachiwa pia alikuwa na viongozi tano. Miaka 2 ukiwa naibu ya rais, hata hukuongeza viongozi wakuwe 20. I mean, wakati ya kwanza, unajua kuna vitu ambaye ni funny sana, sababu watu wenye walianza kusema Rigathi Gachagua aimpeachiwe, wengine walienda wakamsupport baadaye. Huyu seneta wa Murang'a anaitwa Nyutu alikuwa kwanza asema tutoe mtu tumtoe tumweke sijui huyu nani huyu Mureu wakili wa Gatanga kwa bunge, hao ndio walianza lobbying ya kusema hii mtu tumuimpeach. Mara ya kwanza ilikuwa impeachment ilienda kama mara tatu, ya tatu ndio ilienda through. Wakili Mureu asema hii mtu tumtoe tumweke Ndindi, Nyutu, huyu Wandeto, huyu Wanyeri tumtoe mtu. Walifanya lobby mingi sana. At least for me walikuwa confused. Huyu hakuwahi sema atolewe asitolewe, alikuwa hapa hapa anashindwa hivi tutafanyaje? Hakuwahi sema atolewe. Baadaye ndio hao wakaenda wakasema wakasikia vile joto labda ground vile nasema, wakaenda kujifanya wako na yeye. So unaona bado ile baada ya 2 years kukuwa deputy president hakupata marafiki juu ya personality.